Afisa mmoja ambaye alikuwa miongoni mwa maafisa wanaosimamia mazungumzo kumaliza vita kati ya Ukraine na Urusi, Denis Kili, ameuawa kwa kupigwa risasi. Denis ambaye alikuwa ni jasusi aliyeajiriwa kwenye kitengo cha intelijensia ya waziri wa ulinzi wa Ukraine ameuawa pamoja na maafisa wake wawili. Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imesema maafisa hao wameuawa wakati wakitekeleza majukumu yao ya kikazi na wameita mashujaa hao, lakini zipo taarifa ambazo zinasema Denis na wenzake wameuawa na jeshi la Ukraine baada ya kubainika kuwa maafisa hao wanatumiwa na Urusi kuichunguza Ukraine. Denis anafariki kuelekea awamu ya tatu ya mazungumzo ambayo yanatarajiwa kufanyika kesho. Denis alionekana kwenye picha akiwa upande wa Ukraine kwenye meza ya mazungumzo ya kumaliza vita yanayofanyika kule Belarus. Inadaiwa kuwa wakati Ukraine wakihisi Denis anatumika na Urusi, pia Urusi nao wanahisi Denis anatumika kama jasusi, anatumiwa na Ukraine kuwachunguza, na kwamba Urusi na Ukraine wote walikuwa na mashaka naye. Sasa hii ni moja ya taarifa kutokea kule Ukraine na Urusi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Mwinfo Update ambaye anakupa update mbalimbali.